Nahodha Vincent Ateya, LincoIn Njogu, Jamila Mohamed, Francis Gachuri. Ni kikao cha JamboKenya.
Katika mjadala huu juu, kuna wakati tuliona kwamba ni kama walikuwa wameshughulikiwa katika shughuli nzima ya COVID-19, serikali ikasema kwamba itapeana kipaumbele na watashughulikiwa zaidi. Hili halijaweza kufanyika kiasi kwamba waanze kutishia wakati ambapo tunasema kama nchi tuko katika vita, na unajua kama katika vita, sijajua mimi, pengine mimi tu nafikiria, sijasikia wanajeshi wetu wakiwa Somalia ndio wakati wa kusema hebu tuongezeni kitu ama turudi nyumbani. Sijui hawajashughulikiwa wapi, Gachuri, manake kila mara unaenda kwenye hizi mikutano.
Siku nyingi suala hili la ajira ya wafanyikazi wa afya limekuwepo. Utakumbuka mwaka 2017 kulikuwa na mgomo wa takriban siku 100 wa madaktari, na kuna mambo mengi ambayo madaktari walikuwa wanaitisha miaka mingi sasa. Tuseme taifa letu limekuwa uhuru miaka kama 50 na kitu sasa, lakini ukiangalia sekta ya afya, investment ambayo imewekwa pale ni ndogo sana, na kwa bahati mbaya pia hiyo investment ambayo imewekwa kwenye idara ya afya pia imekuwa ni chanzo cha ufisadi mkubwa sana. Ukiangalia baadhi ya scandals ama kashfa kubwa kubwa ambazo tumekuwa nazo katika taifa hili zimekuwapo katika pia wizara ya afya, na kuna haja ya kuosha osha ile wizara, kuisanitize pia hiyo wizara ndio pia iwe safi. Umelisikia pia swala hilo hilo kutoka kwa walimu. Unasikia mwalimu amekuwa mwalimu wa primary school miaka nenda miaka rudi katika daraja moja, hapandi, na kuna wengine watakuja watampita haraka haraka. So kuna haja ya kuwa na a definitive path ya kusema ukitaka kutoka grade hii kwenda grade nyingine unatakikana kufanya nini.
Si kwamba wanatake advantage ati kwa sababu kwamba sasa huu ndio wakati sasa kudai haki yetu, sababu tunaweza wakati kama
Hapana, ndio
Yawezekana,
huu tunaweza shika serikali
yawezekana
yawezekana, lakini wana haki.
kuu.
wana haki yao, kwa sababu mara nyingi wamekandamizwa kama anavyosema Gachuri. Na kwa jambo moja nililoona jana katika mkutano huo wa wahudumu wa afya ni kwamba wameshikana wote. Kuna nurses, kuna wale clinical officers, kuna wale lab technicians, kuna wale wa pharmacy, kuna nutritionist. Wameungana wote, vyama vyao tofauti, wote wamekuja pamoja. Wakati mwingi huwa hatuoni wakiwa wamekuja wote pamoja. Na jambo lingine ambalo pia wanalalamikia na nafikiri wako na point ni kwamba safety measures, safety gear hawana vya kutosha. Wanasema wakati mwingi wanawahudumia wale ambao huenda wako na virusi hivi wakiwa tu wamevaa mask peke yake. Hawana pasa kuvaa PPE zile full kuanzia juu mpaka chini, kwa sababu wanawahudumia watu wangapi? Pengine amekuja akakuona wewe Ateya, uko na fever, umepimwa uko na COVID-19, pengine kabla yako kama amehudumia watu wengine wanne, pengine kabla yake kama so hawa watu wako katika mstari wa mbele wa kwanza kukinga watu ama kuwahudumia watu, na pia wasipopewa enough protective gear, wao pia wanaweza kusambaza hivi kwa kutokujua, kwa sababu anafanya kazi yake pale kuwahudumia watu. And I think ni sawa, wacha wajitokeze saa hizi waseme kwamba tunataka haki yetu now because wanahitajika saa hizi, but umewatelekeza muda huu wote.
Ikiwa daktari anakaa katika hospitali kwa zaidi ya saa 24 kwa siku, yani huyu ndio daktari ambaye amefanya kazi, muda wake wa kuondoka unafika, lakini kibarua alichonacho katika hospitali hakimruhusu aondoke katika hospitali, inabidi asalie pale katika hospitali kwa saa 24. Usisahau kwamba huyo daktari hawezi kufanya kazi bila muuguzi. Hawa wauguzi pia nao kipindi hiki cha COVID-19 wanafanya kazi ya ziada, na huu sio wakati ambapo tungetarajia kwamba wangekuwa wanalalamikia kupuuziliwa mbali, yani hawana ile risk allowance. Na tuliona Dr. Alfred Mutua katika kaunti ya Machakos akijaribu, ingawa ilionekana kama PR, akijaribu kusema kwamba wale wake kule Machakos atawapatia ile risk allowance, atawapatia marupurupu ya kazi ya ziada ambayo wanaifanya sasa hivi, jambo ambalo SRC ilisema kwamba halifai kwa sababu lafaa kufanya Kenya nzima. Alikuwa anatoa picha ambayo ni njema sana kwamba ni vyema tuwakumbuke wale ambao wamo katika mstari wa mbele kupambana na COVID-19 wakati kama huu. Kumbuka huyu ni muuguzi ambaye anaweka maisha yake kwenye hatari kwa sababu ana nafasi ya juu zaidi kupata ugonjwa huu wa COVID-19 kuliko mtu mwingine yeyote yule. Tuliona mwanzo mwanzo katika hospitali zetu katika maeneo ya kule mashinani, wakisikia mgonjwa fulani ana dalili dalili hivi wanatoroka. Wauguzi wenyewe walikuwa wanakimbia mbio, lakini sasa hivi baada ya ugonjwa huu kuweza kutambulikana vizuri, wao ndio wanafanya ile kazi ya kwanza kabisa. Haitakuwa picha njema sana kuanzia tarehe 18 mwezi huu wa Mei, tuone wauguzi wetu na madaktari na clinical officers barabarani wakati ambapo tutapambana na COVID-19. Ni vyema serikali ione ni kwa njia gani angalau wataweza kuhakikishiwa risk Allowance, na pia wale wanaohudumu katika serikali za kaunti waache kucheleweshewa mishahara yao.
Mmoja aliniambia, "Ateya, nilikuona ukipiga makofi. Sisi hatuhitaji makofi. Tunahitaji vifaa, tunataka risk allowance, tunataka ugali kwa meza. Unanipigia makofi na mimi napata probably 12,000 ama 13,000. Ndio tuna appreciate, mna appreciate, lakini si tu appreciate tukutane na kitu kwa benki." Nikajiuliza, so kuna mambo ambayo tunaweza kuwa tunafanya hii Kenya, sisi tunadhani kwamba watu wanafurahia, kumbe hata watambui.
Saa zingine reality, ukweli wa mambo. Unajua vile Jamila anapenda kusema hapa ground ni tofauti. Kuna ile kitu tunaona, this is what we see kwa macho and this is the reality, kuna ukweli. I mean, kama wewe ni governor, kama wewe ni waziri, kama wewe ni rais, kama wewe ni PS, umelipwa mshahara wako, sivyo? You've been paid. Kwa hivyo familia yako inaendelea. Huyu ambaye hajalipwa, wewe unafikiria familia yake inafanya nini? Unafikiria watoto wake wanakula nini? Unafikiria analipa rent na nini? Wajua kuna haja ya kujiuliza swali. Mimi ndio ninashikilia kitita. Mimi ni waziri wa hazina ya kitaifa. Mimi ndio nashikilia kitita. Na mimi ni gavana. Mimi ni waziri katika county. Mimi ni PS. Ninafaa kulipa hawa wafanyikazi. Sijawalipa. Maisha yao yanaendelea aje? Yet mimi nimelipwa.
Kwa sababu akichukua hayo majukumu ya uongozi, why do you want to become a leader? Ni kuimarisha maisha ya watu. Lakini kama huku kwetu viongozi wetu wanakuwa viongozi kwa sababu tofauti kabisa. Wakati watu wenye, mimi nishasema mara kadhaa, ajenda zetu hizi tunazizungumzia hapa, tungekuwa tuna concentrate on hiyo moja tu. Kwanza watu wahakikishe wako na huduma za afya, hospitali zote ziko sawa, kuna madawa pale, kuna madaktari na wahudumu wa afya. Wewe ukiwa mgonjwa unaenda pale uko assured kwamba nitapata huduma. Hakuna hiyo. Kama juzi tunaangalia hospitali ya Bungoma, tuliangazia kwenye taarifa zetu, watu wanalala wawili wawili kwa kitanda, wanne wanne, wengine wako chini kwenye floor pale chini watu wamelala na ni ward.
Wanne wanne.
Tuseme mtu mmoja hapo hivyo ana virusi vya corona, ushasambaza.